Hamjambo tena. Basi karibuni sana tena katika kipindi hiki cha mahusiano, na nimesikia hapo kuna swali limeulizwa kama wakiachana na sababu sio ile, na wakikaa hivyo hivyo ikoje? Akasema kwamba je, itakuwa dhambi? Ndivyo ambavyo amesema hapa. Wakorinto ya kwanza sura ile ya 7, tusome hapo, hilo jibu liko hapo kwenye Biblia. Wakorinto ya kwanza sura ile ya 7, alafu usome ile aya ya 10 na 12, sorry, 10 na 11. Pale kuna majibu kwamba inakuwaje kwa walioachana alafu wakakaa hivyo hivyo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 7 fungu la 10 Biblia inasema lakini wale waliokwisha kuonana lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza.
na 11. sawa, Aha.
Wala hapo si mimi, ila Bwana.
hapo sio Paulo, Ila Bwana ameagiza.
Mke asiachane na mumewe.
Ndio.
Lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe, na apatane na mumewe tena, mumewe asimwache mkewe.
ndio, ndio, Kwa hivyo amesema wakikaa hivyo hivyo, Biblia imesema sawa, wakae hivyo hivyo. Wakitaka kurejea wapatane. Nafikiri nimesoma majibu ya Biblia yanavyoeleza. Leo na kesho tunaangalia mada moja mtambuka, na Mungu atujalie tuweze kujifunza wote katika mahusiano. Hii tunaenda kuangalia leo na kesho, na kichwa kinachosema uamuzi mkuu. Uamuzi mkuu. Kuna maamuzi makubwa mawili ambayo mwanadamu ameitwa kufanya maamuzi hayo. Uamuzi wa kwanza ni uamuzi wa wima, vertical decision, unaoelekea juu. Ule ni uamuzi wa kuitikia muumbaji wake, vertical decision. Huo ni namba moja, kwa sababu ndio unahusu kuishi. Huo ni namba moja. Namba mbili ni horizontal decision. Kwenye horizontal decision kuna maamuzi yako hapo mengi sana, lakini wa kwanza kabisa kwenye maamuzi ya ulalo haya, kwa maana ya kwamba kati ya mtu na mtu, uamuzi mkubwa kuliko uamuzi wowote katika mahusiano ni pale unapofanya maamuzi kuingia kwenye ndoa. Hiyo ni great decision na ni namba moja katika ile horizontal decision, ila ni namba mbili unapounganisha na vertical decision. Huu ni uamuzi ambao uhusiano wake ni mkubwa kuliko uhusiano wowote ule wa kimahusiano, ni mkubwa kuliko wote ule. Ndio uhusiano pekee ambao unamtoa mzazi nje. Huu uhusiano. Kusikia Biblia inasema atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Anachosema ni kwamba ni priority namba moja katika mahusiano ya kibinadamu. Kwa hiyo mzazi Ni katika uhusiano huu anakuwa nje ya hiyo cycle. Wakati anaheshimiwa, waheshimu baba yako na mama yako, lakini kwenye hii anapaswa kuwa nje ya cycle. Na kwa hakika ukishaingia hapo, cycle ya kwanza ndiyo hiyo, alafu ya pili inakuja mtoto na mzazi, ndipo inafuata nyingine kwenye hiyo horizontal decision. Kwa hiyo karibuni tunapohitaji kuangalia, na mimi nitatamani sana siku zote nikisimama hapa ni rejelee kwenye Biblia. Kwa hiyo nitairuhusu Biblia, na leo inaweka foundation, alafu nitaruhusu maswali kutoka kwenu ambayo mtakuwa nayo, na sitaenda yale mengine yote yale ambayo kwenye dunia yetu kwa sasa yapo hayo mahusiano ya kutaka kuingia kwenye ndoa, lakini nitaenda to straight moja kwa moja kwa sababu ya time factor yetu. Yako mambo matatu muhimu ambayo tutaiangalia pamoja. Yaani hili somo lina maeneo makubwa matatu jioni ya leo. Kwanza ni hii tunayosema uchumba. Kuna maelezo mengi na waandishi wengi wameandika na wanenaji kadha wa kadha. Kumbuka Yesu alisema ukitaka majibu ya maswala haya ya mahusiano ama imani, urudi mwanzo. Usiporudi mwanzo utapata majibu, lakini inaweza yasiwe majibu sahihi. Kwa hiyo lazima urudi mwanzo, urudi kwenye maandiko matakatifu. Kwa lugha nyingine, Biblia ndio tu itaweza kutupatia majibu sahihi ya uchumba ni nini. Kwenye Biblia, Old Testament na New Testament, inaweka uchumba na ndoa katika swala la kisheria. Hiyo jambo la kwanza kabisa usikie vizuri. Uchumba na ndoa ni swala la kisheria katika Torati. Haliko tu hivi, limetajwa kabisa. Na ni vizuri usikie Biblia inavyoeleza. Kwanza twende tuone unasema ni ndoa na uchumba viko kisheria kivipi? Alafu utaelewa unaposema mchumba unamaanisha nini. Kwa tusikie Biblia afu utaelewa uchumba inamaanisha nini. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 na ile aya ya 5. Hebu soma hapo. Deuteronomy 24 verse 5. Hebu soma.
Biblia inasema, mtu atwaapo mke mpya
Inasema akitwaa mke mpya
asiende vitani pamoja na jeshi,
Sikiliza sheria inavyozungumza. Huyo asiende wapi? Vitani, kupigana vita. No. Kwa nini? Soma msomaji.
wala asipewe shughuli juu yake yoyote.
Wala asipewe shughuli yoyote. Aha.
Akae faraghani mwaka mmoja nyumbani mwake, apate mfurahisha mkewe aliyemtwaa.
Kuna kitu siku hizi kinaitwa honeymoon. Na ninyi mnakifahamu? Hii wanaifanya hii na tunaifanya sisi ni cha mtoto. Honeymoon in the Bible, one full year. Ndio maana lazima ufahamu. Hakuruhusiwa kwenda vitani wala kupewa shughuli. Sasa kama mimi nilipooa hata sikuwa na honeymoon, na nilikuwa tayari ni mchungaji, kwa hiyo hata kutoka tu sikutoka, yani niliondoka tu kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa. Ni kuja kufahamu kuna honeymoon duniani hapa. Ninawashukuru wale wanaopata honeymoon, ingawa ni kiduchu sana.
Wengine honeymoon haijaisha, ndoa imeisha. Hiyo nayo ni vituko. Kuna rekodi duniani hapa za ajabu sana. Inavunjikiaga huko kwa honeymoon. 2 weeks. Kuna rekodi ya ndoa ambayo ndani ya wiki moja ya honeymoon ilivunjika. Kwa hivyo sikiliza vizuri kwa makini. Kwa hiyo akioa hakwenda vitani. Kwa hiyo alikuwa anakuwa exempted kwenye national duty. Mbili, kwenye kazi. Na anaeleza kwa nini apate kumfurahisha nani? Mke wake. 1 year. Kwa hiyo ukisikia wamepiga ile bugle, askari twende vitani, anasema yule asiguswe. Yuko honeymoon. Kwa muda wa miezi mingapi? Ha? Hivi ninyi mlisikia ama mkusikia? Kwa muda wa miezi mingapi? 12. Uchumba na ndoa iko kisheria. Sasa nenda Kumbukumbu la Torati sura ya 20. Uiangalie vizuri uone inavyotajwa. Kumbukumbu la Torati sura ya 20 aya ya 7. Kule ilikuwa ni ndoa, akishatwaa ameoa. Huku inazungumzia uchumba. Kumbukumbu la Torati 20 aya ya 7.
Biblia inasema, ni mtu gani aliye hapa aliyemposa mke wala hajaoa?
Ndio aliyeposa lakini hajamuoa, hajamtwaa, ila ameposa. Alafu
Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni.
asiende vitani, arudi wapi? Asiruhusiwe kwenda vitani. Kwa nini msomaji?
Huyo mwanamke
Uh-uh.
aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni.
Asije akafa vitani.
Huyo mwanamke akaolewa na mume mwingine.
Alafu yule mwanamke aliyechumbiwa akaolewa na mwanamume mwingine. The Bible inasema no, asiende vitani. Iko kisheria katika Biblia, sikiza vizuri. Uchumba, yeyote akishatajwa ni mchumba hakuruhusiwa kwenda vitani. Kwa nini? Asije akafa vitani. Alafu kikatokea nini msomaji?
Mwanamke akaolewa na mume mwingine.
Akaolewa na mwanamume mwingine. Kwa hiyo Mungu alisema no. Nitakuja nieleze mjue vizuri. Kwa hivyo, na ilikuwa kwa sababu gani? Kwa sababu uchumba ilikuwa ni mwaka mzima. Kwa hiyo mwaka mzima mtu akichumbia mpaka kuja kuoa ilikuwa ni within a year marriage. Lakini akioa pia mwaka mwingine hakuna kwenda vitani. Kwa hiyo mtu akichumbia ana miaka mingapi kutoenda vitani? Nyewe mnasemaje? Tofauti akishaoa anakaa na mke wake anamfurahisha. Lakini kwenye uchumba aishi na yeye, ila haruhusiwi kwenda vitani. Kwa sababu akifa mwanamke yule asije akaolewa na mtu mwingine. Nini maana yake? Nataka usikize tu Biblia inavyoeleza. Baada ya hii aya ndipo nitaanza kutoa ufafanuzi kidogo. Nenda Kumbukumbu la Torati sura ya 22. Alafu usome aya ya 23 mpaka aya ya 27.
Biblia inasema, palikuwa na kijana aliye mwanamwali, palikuwa na kijana aliye mwanamwali ameposwa na mume.
Inasema palikuwa.
Pakiwa na kijana aliye mwanamwali ameposwa na mume.
Inabidi usogee kwenye mwanga. Sasa maana utakuwa umekaa karibu na mwanga hafifu. Pakiwa na nani msomaji?
Pakiwa na kijana aliye mwanamwali ameposwa na mume,
Ameposwa, amechumbiwa na mme.
na mwanamume akimkuta mjini
Halafu mwanamume fulani akamkuta mjini, kalala na yeye.
akalala naye, watoeni nje katika lango la mji ule, mkawapige kwa mawe hata wafe.
Halafu apewe zawadi. Kwa nini wapigwe wote wafe?
Yule kijana kwa kuwa hakupiga ukelele.
Aha. Nani hakupiga kelele? Na walisema nani hakupiga kelele?
Yule kijana
Kijana na yupi sasa? Aliyechumbiwa au mwanamume aliyelala naye?
Mko mnasikiliza au mko mnasikia? Huyu wamesema aliyechumbiwa ni nani? Mwanawali, tuko sawa? Lakini akaja mwanaume mwingine akafanyaje? Kalala naye. Walilala naye wapi? Mjini. Wanapaswa wafanyweje? Wapigwe mawe. Yule aliyechumbiwa naye anapigwa mawe kwa sababu ipi? Akupiga kelele. Endelea kusoma.
Naye yu ndani ya mji,
Kwa sababu alikuwa ndani ya mji na akupiga kelele, tafsiri yake ni nini?
na yule mume
Ngoja kwanza, tafsiri yake ni nini? Walikubaliana. Ndio maana yake. Kama angekuwa hajakubaliana, kama alibakwa, lugha ya kubakwa ndio siku hizi tunaifahamu hivyo. Kama angekuwa amebakwa angepiga nini? Lakini kwa kuwa kupiga kelele maana yake wamefanyaje? Kwa hiyo na maana wote watapelekwa kaburini. Kwa nini wanapelekwa kaburini? Ni mchumba wa mwanamume fulani. Nataka uangalie jambo hili. Kwa hiyo kitendo cha yeye kukubaliana na huyu, maana yake huyu anastahili kifo, huyu mwanamke. Aha. Nataka uelewe tu, ujue uchumba unatajwa vipi katika Biblia. Soma.
Na yule mume kwa kuwa amemtweza mke wa mwenzake,
Ndio. Unasikia hiyo lugha? Yule mwanamume anauawa kwa sababu gani? Amemtweza nani? Unasikia hiyo lugha? Yaani hapa ni mchumba na hapa anaeleza kwenye uchumba Biblia inafahamu kisheria. Huyu hawezi kuolewa na mwanamume mwingine kwa sababu ni mchumba wa yule mwanamume. Sasa huyu anauawa kwa sababu amebadilika. Huyu mwanamume anauawa kwa sababu huyu ni mke wa mwanaume mwingine, ila hawajaoana. Kinachofanya aitwe ni mke wa mwingine ni uchumba, ameposwa. Ndio maana ukisikia watu wanasema leo huyu ni mchumba wangu, unasema mchumba, mlikutania Yudom ndio unaita mchumba? Atakuwa kachumbali huyu. Ngoja uje usikie vizuri, kwa sababu hawezi kuwa mchumba kwa kutana tu Yudom. Hata kama mmekubaliana, hawezi kuwa na hiyo sifa kisheria katika Torati. Kwa nini? Kwa sababu level ya uchumba tutakuja kuangalia haishii hapa. Huyo ni rafiki, huyo mna mahusiano, mna agenda, huyo anajua, huyo anajua, lakini hauwezi kuitwa mchumba. Hiyo moja. Mbili, kuna wengine wanasema unaweza ukawa na wachumba wangapi at the same time? Nasema unaweza ukawa, ukijitahidi unaweza ukawa na watatu. Unajaribisha huku na unaona huku kama una move na unaona huku. Hizo zote ni stories za wafuga minyoo. Kama bado mna mahusiano ya urafiki, ndio na hiyo ni stage ya urafiki na nini ambayo bado hujafikia, kwa sababu ukisema ni mchumba ni mmoja pekee at the same time. Huwezi kuwa na niko naye kule Muse, niko naye huko Yudom, alafu mwingine yuko wapi? Yuko wapi mwingine? Mwingine yuko kijijini. Alafu unasema bwana nina wachumba watatu hapa, ninaangaza angaza. Usiite wachumba. Na tutakuja kuona vizuri. Huwezi kuita mchumba alafu na mwingine unaita mchumba mwingine. Hapana. Hapana. Ni mmoja tu. Basi. Na anaitwa mchumba kwenye stage ipi? Nitakueleza hapa, nitakueleza tu. Endelea kusoma.
ndivyo utakavyouondoa uovu katikati yako.
Ndio.
Fungu la 25. Lakini yule mtu mume kama akimkuta kondeni kijana aliyeposwa,
Lakini ikatokea sio mjini, ila wamekutania wapi? Kondeni kule, shambani kule. Hakuna nyumba, hakuna nini. Akamkuta yule binti aliyeposwa,
naye mume akamtenza nguvu,
akambaka.
Akalala naye.
Ndio.
Yule mtu mume aliyelala naye na afe pekee.
Mwanaume tu ndiye atakayekufa peke yake. Kwa nini, msomaji?
Lakini yule kijana usimfanye neno.
Yule binti usimfanye neno lolote.
Hana dhambi yule kijana ipasayo kuuawa.
Hawezi kufa yule, hana dhambi ya kuuawa.
Kwa kuwa ni mfano wa mtu kumuondokea mwenzake akamuua.
Ni sawa mtu tu amesonga ghafla, umekaa tu hapo akanyanyua shoka akakuua bila taarifa yako.
Ni vivyo ilivyo jambo hili. Fungu la 27.
27.
Kwani alimkuta kondeni, yule kijana aliyeposwa akalia, pasiwe na mtu wa kumwokoa.
Alimkuta porini, alipiga kelele, Lakini hapakuwepo na mtu wa kutoa msaada. Kwa hiyo ndio maana anayeuawa ni nani tu? Anauawa nani peke yake? Kwa sababu mwanamke alipiga kelele lakini hapakuwepo na msaada. Ila mjini hawakuwa kupiga kelele, walikubaliana. Kwa hiyo umejua nini maana ya mchumba hapo? Mchumba anafungwa kisheria katika Biblia. Hawezi kuitwa mchumba isipokuwa mpaka wazazi wamejulishwa. Kama hajatambulishwa kwa wazazi, hana cheo cha kuitwa mchumba. Hiyo haitumiki. Huyo ni rafiki, mlishaelezana mawazo mlionayo, mnayofikiria kuja kufikia mahala fulani, ni jambo jema kabisa. Ni rafiki, ni mahusiano, na mmeshaelezana agenda mlionayo na kila mmoja anaifanyia kazi. Lakini katika hao wote hakuna anayestahili kuitwa mchumba. Anayeitwa mchumba ni yule aliyekwenda nyumbani na hoja ikaelezwa kwa wazazi, na huyu naye akaenda kwenu. Wazazi wa pande mbili, familia hizo zote wakafahamu. Ikishafikia hapo, kwa hiyo wamekuwa set apart, wametengwa kuingia kwenye engagement na mtu yeyote. Hiyo ndio anaitwa nani? Mchumba. Kwa hiyo ndio maana nilishawahi kusema ninaweza nikawa na wachumba wangapi? Sema naweza nikawa na watu wangapi nao wapekua. Sio useme inaweza nikawa na wachumba wangapi. Mchumba ni mmoja na mmoja pekee, wa kiume ama wa kike peke yake, kwa sababu iko kwenye Torati. Na ndio maana mnasoma kile kisa cha Mariamu na Yusufu, wakati wameshachumbiana wazazi wote walikuwa wanafahamu, kwa sababu Yusufu alikuwa amefiwa mke wake. Sasa alipochumbia Mariamu, ndani ya kipindi kile cha 1 year, ndio anashangaa Yusufu, Mariamu ni mjamzito. Kwa hiyo kwa kuwa Biblia inasema alikuwa mtu mwema, alijua nikienda kusema atauawa. Kwa hiyo akasema, akataka ku withdraw secretly, kwa maana ya kwamba nikitaja mimi sihusiki na ujauzito atauawa huyu. Sasa ngoja tu mimi ndio nifanyeje, nipotezee. Ndio malaika akamtokea usiku akamwelezea ujauzito, hakuna aliyehusika, ni kwa uwezo wa Roho nani? Mpaka hapo hatujawahi kusikia mwingine aliyekuwa mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo usije ukasema na wewe ni miongoni mwao wanaofuata. Kwa hivyo kwa sababu alikuwa anafahamu wazazi wa pande zote mbili, ndio hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo huyo ndio anaitwa mchumba. Mmenielewa? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Ikiwa umempeleka kwenu akatambulishwa, akapata kibali na formalities zikafanyika, na kule pia hivyo hivyo, maana yake sio tu kutambulishwa, walishajua distance yenu mnayokwenda, taratibu zilishapangwa na ni ndani ya muda gani itakuwa ni ndoa. Kwa hiyo hawa wanafanyia na hawa wanafanyia kazi haya, wanakishauri kuona kwamba unafikia pale. That is engagement. Na ndio maana hata akifa ndani ya kipindi hicho unaweza kuhudhuria msiba na unaweza kutambulishwa. Alafu tunasema huyo bwana nilikuwa nachumbia alinichukulia mchumba wangu. Hata kwenu hawamjui, wewe unasema ni mchumba wako. Hawajakuchukulia mchumba wako kwa sababu hauna haki kisheria katika neno la Bwana.
Kama wazazi wa pande zote mbili wanajua huo mchakato, wanajua ratiba yenu itaenda, na wengine wanasema unajua tumechumbiana naye huyu ni mwaka wa 5, unajua nikimwambia twende nyumbani anasema ngoja niweke mipango vizuri, eti naye anasema ni mchumba wake. Mnapotezeana muda. Mtu yeyote ambaye wazazi wako hawajawahi kumfahamu kwa ajenda hiyo, huyo ni rafiki na hajakufunga kwa chochote. Muda wowote unaweza ukafanya about turn. Clearly, straight, kwa sababu hana any legal claim juu yako, hana. Kwa hiyo ndio maana usije ukajifunga hapo miaka 3 4, anasema subiri kwanza, naweka mambo yangu sawa. Anakuja nani, Johnny anamwambia unajua mimi nina mchumba tayari. Huyo sio mchumba, unajua. Mchumba ni yule ambao wazazi wanafahamu pande zote mbili. Wewe wanakufahamu kule na wanakufahamu kule. Hiyo ni point namba 1. Namba 2. Hii namba 2, fungua Biblia yako tena tuweze kusoma. Hebu fungua kitabu kile cha Mithali sura ya 14 aya 20.
Mithali sura ya 14 aya 20. Biblia inasema,
Ndio.
Masikini huchukuliwa hata na jirani masikini huchukiwa hata na jirani yake.
Aha.
Bali tajiri ana rafiki wengi.
Hiyo hebu iache kwanza hiyo. Twende kwenye Mithali 11 aya 22.
Mithali 11 aya 22, Biblia inasema, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili.
Sawa. Say. Biblia inaandika mambo magumu kweli. Mnaifahamu pete ya dhahabu? Ya maana yake ina thamani sana, lakini nguruwe hawezi kujua hata ukimwekea pete ya dhahabu. Atapeleka kwenye tope tu. Sasa na Biblia inaeleza Biblia inaeleza ya kwamba mwanamke mzuri asiye na nini? Tarudi hiyo kwenye hiki kitu baadaye. Ngoja kwanza watu watulie kwanza. Alafu ndio tusikize Biblia inamaanisha nini. Sasa nenda Mithali. Mithali sura ya 19. Kwa naangalia neno ambalo limetumika hapo kwenye lugha ya Kiingereza. Mithali 19 alafu soma mstari wa 14.
Mithali 19:14, Biblia inasema, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Anatumia neno prudent. Mali na nyumba mtu hupewa na nani? Lakini mke mwenye busara. Mimi kwa saa nyingine ndio wale na ndio maana nikatufanya naangalia hapa wametumia neno busara, lakini kule wametumia neno akili. Lakini neno lile lile, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika na mwanamke mzuri asiyekuwa na nini? Na akili. Kule wametumia neno akili, hapo wametumia neno kutafsiri kwa Kiswahili busara. Lakini nataka uone hivi ya kwamba mali na nyumba mtu mwanamume anaweza apate kutoka kwa baba yake, ila mke nani? Mwenye busara, yani mwenye akili, huyo anapewa na nani? Na Bwana. Hii akili inayozungumzwa hapa sio ya darasani, ni kwa sababu hakuna namna nyingine wanatumia haya maneno, lakini ina maana mwenye maarifa ya kumcha Mungu. Ndio kama tungetaka mtasari tungesema mwenye anayemcha Mungu ama mwenye maarifa ya kumcha Bwana. Kwa hiyo ndivyo anavyoeleza vile. Na utaiona hiyo lugha pia kwenye Mithali sura ya 31. Hebu nenda Mithali 31 alafu ile aya ya 30.
Alafu nipo turudi kwenye hii Mithali 19:14 ambayo anayosema mali na nyumba mtu anapewa na baba yake, lakini mke mwenye busara mtu hupewa na Mungu. Hebu soma Mithali 31 aya ile ya 30.
Biblia inasema upendeleo hudanganya
Nasema upendeleo ni udanganyifu,
na uzuri ni ubatili,
uzuri nao haudumu, ni ubatili.
bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Aha. Ametumia neno amchaye Bwana. Kwa hiyo sasa hii sehemu ya pili inasema hivi, mke ama mme mtu anapewa na nani? Na Bwana. Mengine hayo tutapewa na wazazi, tutapewa na jamii. Ila kwenye swala la kuoa ama kuolewa hatupewi na jamii wala hatupewi na wazazi. Sasa swali linabaki, utajuaje umepewa na Mungu? Nyosha mkono, unajuaje kwamba huyu nimepewa? Sije ukawa umepewa na baba, usije ukawa umepewa na kabila ya kwako, unajua. Ninyi mnajuaje kwamba hapa nimepewa na Bwana? Mnajuaje? Hebu nyosha mkono nione kwamba mimi nikiona hivi najua hapa nimepewa na Mungu. Atakuletea kabisa huyu hapa. Unaitwa nani kwa mfano? Frank. Kwa hiyo Mungu anabisha hapo mlango, anafungua kwenye, anakuletea nyumbani pale, anaambia Frank, yaani mke mwema mtu pewa na nani? Ndio huyu hapa. Sasa ndivyo hivyo Mungu atakavyofanya, si ndio? Sasa atawapatiaje? Hebu nisaidie ninyi mnavyojua. Kwa sababu amesema mke au mme hatumpati kwenye jamii wala hatumpati kutoka kwa wazazi. Ila lazima tumpate kwa nani? Kwa Bwana, kwa Mungu mwenyewe. Sasa ndio anasema anakupatiaje? Hamjui? Nyosha mkono, anasema mimi ninavyoona nafikiri Mungu anawapatiaga kwa namna hii. Naam, pale kuna mkono. Pe microphone pale, kwamba unajuaje ama Mungu huwa anawapaje watu mume au mke? Huyo mwenye akili huyo, huyo mwenye busara huyo, huyo mwenye kumcha yeye, anampaje?
Bwana ni mwema. Mimi kwa nilivyotafakari kutokana na hili fungu ambalo tumelisoma hapa la mwisho, anasema kwamba mwanamke anayemcha Mungu ndiye mwenye kusifiwa. Kwa sababu hiyo basi Mungu hatakuletea wewe kwa mikono au ajionyeshe mwenyewe kwamba huyu hapa au akupe ndoto, lakini ukweli ni kwamba wewe utajionea wale wenye sifa ya kumcha Mungu, kwa sababu we mwenyewe unaelewa kwamba maisha ya mtu anayemcha Mungu yamekaa namna fulani. Kwa hiyo kwa kuangalia sifa za ucha Mungu utaamua uchague kwa akili yako mwenyewe, na hakuna atakayekuja kukuletea kwamba huyu hapa chukua. Utaamua wewe kwa kuangalia sifa za ucha Mungu.
Aha, kwa hiyo unachotumia unaangalia sifa za uchamungu. Hizo sifa za uchamungu una reference ya nini? Unatumia nini kuwa reference?
Sifa za ucha Mungu nadhani zinafahamika.
Yani unarifaa wapi yani? Usije ukaashumu zinafahamika.
Kwanza kabisa mcha Mungu ni lazima anazingatia ibada.
Wewe unataja maisha ya mcha Mungu. Mimi naulizia reference yako ili ujue hii. Okay, sawa. Tuko pamoja. Umejibu vizuri. Mungu hawezi kukuletea isipokuwa wewe ndio unapaswa ujue. Ujue sifa hizi ni sifa za anayemcha nani? Ni sifa za anayemcha nani? Kwa hiyo maana yake utafanya uchaguzi ukibezi kwa tabia ya nani? Tabia ya nani? Ya Mungu.
Aha, kuna mkono hapa tena. Patie mic.
Bwana ni mwema na wakati wote. Utajuaje kwamba Mungu amekupatia mke mwema au mke mwenye busara? Ni kwa njia ya kufunga. Unaweza ukafunga kwa maombi alafu Mungu akazungumza na wewe kupitia ndoto.
Okay.
Kupitia ndoto. Kwa mfano Hosea. Hosea alivyokuwa anamtaka mwanamke aliomba na Mungu alimuonyesha kupitia nini? Kwa kupitia ndoto. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha mke bora, mke mwema, mke mwenye busara kwa kupitia njia ya ndoto. Asante.
Okay. Sasa kwenye ndoto hapo kwenye ndoto hapo sasa Biblia inaeleza tu watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Haijasema watakase kwa ile ndoto, ndoto zao ndizo, kwa sababu Biblia inaeleza pia ndoto zina vyanzo vingi. Kwa hivyo usije ukaitoa kwenye ndoto halafu mama wa makamu, alafu utapata shida na hiyo ndoto uliyoipata. Bwana mwingine alisema leo ni wa kwanza kunisalimia atakapoenda kanisani, alafu wa kwanza kumsalimia sio alivyokuwa nafikiri. Na kuna wengine wanaoteshaga maharage sijui mahindi, lakini huwa anasema kama hapo unatafuta mbegu bora sawa, za kilimo za kisasa, maana inabidi hizo ndio unaenda maabara namna ile. Lakini hizo zote ni njia za ukiwa una njaa alafu mkate tu ulionao alafu ndio unafunza, alafu ni usiku ila taa zinawaka. Kwa hiyo njaa inaweza ikakwambia ufumbuzi kuzima taa. Kwa hiyo ukazima taa alafu ukala, lakini kwa sababu uliona ufunza pamoja na kwamba giza lipo, lakini akili itakwambia umekula mkate wenye funza. Ndio nani ilivyo pale. Maana yake ni kwamba ndoto katika swala hili kwenye maamuzi siku zote, ndio maana nimeanza great decision. Huwezi jenga maamuzi kwenye ndoto, kwa sababu ndoto haziwezi kuwa reliable, sources zake ziko nyingi sana. Kwa hivyo badala yake ameeleza tu neno peke yake. Ndio maana ukitaka sifa huwezi kuzipata kwenye ndoto, unazipata kwenye neno lake. Kwa hivyo ndio maana lazima utumie neno, mwisho wa siku useme Mungu ndiye amenichagulia, kwa sababu neno ndio linasema hivi, linasema hivi, linasema hivi. Kwa hiyo kwa mfano ukisema mimi mchumba anayetaka kuwa awe mke wangu nataka awe amemaliza degree, alafu anakuuliza hiyo ni Kumbukumbu la Torati sura ya ngapi? Unaona hiyo kitu? Au ukisema mimi mume wangu lazima awe ametoka Dodoma na mimi ni Mgogo, kwa hiyo na yeye akiwa Mgogo kwenye zile vipaumbele iko hapo juu kabisa, awe Mgogo. Sasa ndo wanakuuliza hiyo iko kwenye Mathayo ngapi? Kwamba kabila nayo kuna kabila takatifu. Maana yake ni kusema kabila nayo ni mojawapo ya sifa za kumcha nani? Mungu. Ndio maana kuna vitu watu wanaviangalia ambavyo ukijiuliza hivyo unavipata kwenye kitabu kipi? Na saa nyingine ndio maana Biblia haitaki wazazi wala haitaki nani, watakuwa washauri, lakini kwenye upande wa decision lazima uangalie Bwana ndiye amenipa. Kwa sababu wakati fulani wazazi wanataka upate mwanamke wa kabila yenu au mwanamume wa kabila yenu. Tafsiri yao ni kwamba wao wanaamini neema ya Yesu inayookoa inafanya kazi tu kwenye kabila ya kwao, kabila nyingine neema ya Mungu haiwezi kuokoa. Lakini wakati Biblia inasema siku Yesu akija, watu wa kila taifa, lugha, jamaa na nini watapatikana wapi? Mbinguni. Wazazi wanasemaje? Ni kabila yetu ndio watakao kuwa mbinguni. Ndio maana ni vizuri usikie kwa nini mbingu zinabagua jambo hilo. Lakini ukipata pia wazazi ama walezi ambao wanafahamu misingi ya maandiko, wao ni msaada mkubwa kwa sababu watakuempower katika hiyo steps kwa mambo ambayo Biblia imeeleza. Lakini pointi zingine zinakuwa ni very weak. Kisema lazima awe Mgogo mwenzangu, very weak. Kwa sababu hakuna kabila itakayoenda mbinguni kwa sababu ni kabila hiyo tu. Hapana. Lakini utakaposema lazima awe amesoma na degree, it's very weak. Sio hiyo inayozungumzwa kwenye Biblia. Biblia haijasema elimu ni mbaya, ila ukiitumia kama kigezo cha kwenye ndoa utakuwa umedondokea pua. Halafu ukasema lazima awe maji ya kunde au maji ya pilipili. Sasa hayo yote unaweza kuyaweka pale, ni hiyo ni rangi, na Biblia imeeleza uzuri ni ubatili na upendeleo ni nini. Akasema mke amchaye Mungu ndiye atakayefanyaje. Kwa hiyo ukisifu color of the skin, ukasifu tribe from my tribe, ukasifu education ile tunaipata kwenye curriculum ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama ya East Africa ama popote, yani hiyo ndio ukaipatia kipaumbele kwenye vigezo ulivyo navyo. Sasa mwisho wa siku ukimpata, usiseme hapo nimepewa na nani? Na Bwana. Sema huyu nimepewa na Wizara ya Elimu na Sayansi. Yaani unajua ni vizuri ufahamu tu, nimepewa na Wizara ya nini? Ya Elimu na Teknolojia. Lakini ukisema huyu lazima hawe Mkuria wa kwetu, basi umepewa huyu mke na kabila la Kikuria. Uone lisifu vizuri ile kabila mali imekupa mke ama mume. Usije ukasema nimepewa na Bwana, maana Bwana hajasema hicho. Kwa hiyo ni vizuri uangalie vitu unavyomeja katika steps ya engagement, kwa sababu sio kwamba Mungu hataki elimu, hataki watu wawe na uwezo fulani kiuchumi, very good. Lakini inapokuja hii ni vital and the great decision, haiwezi kudwell kwenye hivyo vitu ambavyo ni very minute. Unapokuja kwenye swala la mume ama mke, hivyo vitu ni very minute. Contribution yake kwenye marriage, Biblia inaeleza sio kitu cha kuegemea. No, ni variables hivyo vitu ambavyo havikai. Kwa hiyo ni vizuri uwe uzingatie kitu hicho. Halafu hiyo ni upande ule, lakini Amos 3 aya 3 inaeleza jambo la tatu na la mwisho. Hebu isome. Amos 3 aya 3. Kwanza tumeona chumba ni jambo la kisheria katika maandiko. La pili tumeangalia mtu anapewa na Mungu mke au mume. Hatumpati katika jamii, hatupewi na jamii, wala hatupewi na kabila, wala hatupewi na elimu, hatupewi na mali, hatupewi na chochote. Anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo maana yake be close, observe the word of God, ili neno likufanyie hiyo, ifanye distinction katika njia yako ya kureach hiyo. Amos 3 mstari wa 3.
Biblia inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Je, isipokuwa Hiyo maana yake ni kwamba huwezi ukachagua zaidi ya ulivyo wewe. Yaani usipate ndoto ya kuwa na aina fulani ya mme ambaye wewe mwenyewe hauna hiyo. Ndio hivyo. Ukisema nataka wa aina hii, wenye tabia hii, uwe na hakika unayo. Kwa sababu kwenye kuchagua huwa ni character. Kwa sababu hayo mengine yote mbingu zimeyaondoa. Mengine hayo yote. Amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Sasa kama amchaye Bwana unazungumzia character based decision. Kwa hiyo kama ni character, huwezi ukachagua character ambayo wewe huna. Kwa lugha nyingine, kama unataka aina fulani ya mke au mume, maana yake raise your character up. Maana yake uwe na uhusiano na Mungu, kwa sababu huwezi kupata zaidi ya ulivyo. Standard, huwezi kutumia standard ambayo huna kwenye akili. Kwa hiyo baadhi yetu tumeoa, tumeolewa, wale ambao wameshaoa na kuolewa kama wapo, kama mimi na wengine na wanaotusikiliza kutokea mbali, baada ya muda tunakuja kurealize kwamba hatukuwa well informed. Moja. Mbili, hatukuwa na tabia hii ambayo sasa hivi tunatamani kuwa nayo. Kwa hiyo ni mambo mawili. Ndio maana ninyi mna advantage kubwa, kwa sababu mna fursa ya kusikia the word of God. Kwa hiyo hapo napata knowledge, kwa sababu pasipo knowledge, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa, maarifa ya neno la Mungu. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kupata knowledge. Hii ni knowledge tunayoipata. Kwa hiyo usi skip, kwa sababu itakusaidia. Wengine ambao waliingia hawana knowledge walikuja kurealize kwamba waliingia hawana maarifa ya neno la Bwana. Lakini jambo la pili ambacho unaweza ukakabiliana nacho, unashangaa kwamba wakati unaona hii ni dhahabu, kumbe ni uonaji wangu tu, macho yangu tu ndio hayana focus, kwa sababu hali yangu ya kitabia haikuwa juu. Kwa hiyo siku zote huwezi ukachagua above your level, lazima iwe the level of yours, your level. Kwa hiyo ndio maana sasa unapoingia unashangaa baada ya miaka pengine unagundua unaweza ukawa wewe uko kabisa na level fulani ya juu nzuri kabisa ya uhusiano na Bwana, ila knowledge kuhusiana na hiyo specific step unayotaka kuipiga. Kwa hiyo unakuja kufahamu baadaye, unagundua sikuwa nimejua vizuri. Very humble, very godly, very faithful, lakini umeambulia mtu ambaye sio, kwa sababu ya nini? Knowledge ulilack. Kwa hiyo uliposikia ni mchumba mchumba, basi hukujua kuna mengine huko ndani, lakini ulikuwa mwaminifu, ila maarifa ulikosa. Mwaminifu, faithful kwa kile ulichokuwa nacho, lakini haukuwa na broad knowledge juu ya jambo hilo. Kwa hiyo marriage ina demand broad knowledge deeper, lakini pia inahitaji tabia yako mwenyewe. Hauwezi kuchagua kile ambacho hauna. Kwa hiyo ukiwa na njozi na akili ya kutaka kuwa na mume wa namna hii ama mke wa namna hii, maana yake ni wewe uwe hivyo. Ukiwa hivyo, maana yake standard ya kuchoose, ya kuweigh things, ya kupima unayo, kwa sababu tayari umejenga kutoka katika maarifa ya neno la Bwana. Kwenye maswali. Leo ni mambo matatu tu hapo. Njoo tu haraka hapa, wasikuletee mic. Njoo wewe hapa. Alafu nipishe hawa watu wa Mungu hapa. Fanya tu haraka. Wewe njoo tu hapa haraka tu. Tatumia muda wangu huu mwingine unaokuja vizuri. Usije ukasema na mimi baada ya kuwa ameuliza huyu na mimi nimepata swali. Hayo ya nyongeza yapeleke bungeni. Yaani wewe njoo tu hapa moja kwa moja straight, kwa sababu akishamaliza hawa la nyongeza alipo. Ehe.
Asante sana. Bwana ni mwema wakati wote.
Kwa hiyo tuko na wawili kwa sasa. Nenda straight kwenye swali.
Asante. Asante sana. Mchungaji, mimi naomba niulize swali moja kwamba tumejifunza kwamba kilichounganishwa na Mungu maana yake ndoa, binadamu hapaswi kutenganisha. Sasa ikitokea kwa mfano mwanamke hana uwezo ule wa kuzaa au mwanaume, alafu huyu mwanamke au mwanaume akaamua kumwacha huyu mwanamke au mwana
Sogea hapa. Unamaanisha nini unaposema hana uwezo wa kuzaa?
Mchungaji, yani in nature kuna watu wengine ambao tunasema kwamba Mungu hajawapa ule uwezo wa,
Huo uwezo unataka uniambie ni uwezo upi ambao hana?
yani uwezo wa kutungisha mimba, niseme hivyo.
Uwezo wa kutungisha mimba ama uwezo wa kupenetrate?
Yote ni sawa.
Sio sawa. Kwa sababu uwezo wa kutungisha mimba ni factors mbili. Ama mwanamke mayai yake, mfumo wake wa uzazi, ama mwanamume mbegu zake, ambayo itahitaji sasa medical check up ili kuja kubainisha ni weakness ya sperms ama mfumo mzima wa uzazi kwa mwanamke.
Na kama vinaweza kufanyika vikarekebisha medical watakayotoa nani advice itawasaidia kufika pale. Lakini kama ni permanent, bado ndoa haivunjiki kwa sababu you penetrated. Kwa hiyo kama umepenetrate, ukiniambia mwanamke manake hana mlango, hana njia, ila anaenda haja ndogo. Biologically we know the difference. Lakini kwa mwanaume ni kwamba hawezi kupenetrate, hawezi kuingia. Sasa kama hawezi kuingia, uzuri wewe unaweza, I think so. Si ndio au nimekosea?
Yeah. Bado sijamaliza.
Kwa hivyo ikiwa ni kwamba haijawahi kuwa proved, kama hujawahi kupenetrate, huwezi kuingiza. Kama huwezi, maana yake hujaoa, na hiyo ndoa itakuwa revealed kwa aliyehudumu, aliyefanya hiyo huduma, na kisheria pia ipo failure to penetrate. Hata sheria ya nchi inazungumza hicho kitu, lakini Biblia pia inatambua habari hizo. Kwa hiyo hawezi kusema ni mke au nini, hiyo inakuwa inabatilishwa. Lakini kama ni swala la kutungisha mimba, ninyi ni wazima, ila ni matatizo tu. Kwa hiyo mtaendelea hivyo hivyo.
Sawa, ngoja niweke kwa namna hii mchungaji, samahani lakini au ikitokea mwanamke umemwamini na alikuwa hajawahi kukuambia kwamba ameshawahi kutoa mimba. Unajua pale kwenye kutoa mimba kuna probability ya kuja kuzaa baadaye au hapana. Sasa ikitokea alikuwa hajawahi kukuambia na
Alitoa mimba.
alafu akawa mwaminifu kwako, baada ya kufuatilia,
Kwa hiyo alipotoa mimba nini kikaharibika sasa ili wewe usimuoe?
labda tuseme uzazi, yani ule uwezo wa mfumo wa uzazi kuja kuuni.
Yani hapo ni kwamba kama ana uwezo wa kupata mtoto, si ndio? Ndio maana yake.
Ndio.
Sasa ndoa haipo kwa ajili ya watoto.
Sawa.
Yani yule ni mke wako, si kwa sababu ana watoto na wewe.
Sasa mchungaji,
Atakuja kuangalia kesho. Kwa hiyo ndio hivyo.
samahani, swali jingine nilikuwa nazo mbili. Samahani lakini mchungaji. Swali la pili ni kwamba unakuta nishawahi kuona kwa watu wengi, kijana au mtu fulani anampenda binti ambaye sio wa imani yake. Alafu baada ya kumpenda wakaenda hivyo kwenye uchumba nini, akamuoa. Kumbuka yule kijana au mwanamke sio wa imani yake, akaamua kwenda kuishi naye.
Sawa.
Alivyoishi naye wakazaa watoto almost let's say ni wawili au mmoja. Alafu baadaye si ni msabato, akakumbuka kwamba nilitenda dhambi. Alafu mchungaji, wewe kama wewe umehubiri hapa ukatoa wito, wakaja wakabatizwa. Hivi ni kweli kwamba Mungu amewasamehe kwa kitendo ambacho wamekitenda au la?
Yule, kwani alipomuoa yule alikuwa mke wa mtu?
Hamna, sio mke wangu.
Sasa haina shida, ni yeye tu kwamba ameamua kuwa mwenye hekima kuliko Mungu. Amesema usifungiwe na nia asiyefanyaje?
Siamini.
Kwamba mimi nitamuongoa. Sasa kwa sababu umekuwa na hekima kuliko Mungu na umejaribisha kete zako, sasa yatakapokuwa yamekorogeka usiache kuyanywa. Yanywe tu kimya kimya kwa furaha. Lakini jambo la pili ni hii ya kwamba kwa amemchukua baadaye akaenda namna hii, ndio inabaki tu kwamba wakati anamchukua ndio tumeangalia kwamba hapo unapotaka kwenda kuoa unaangalia umepewa na nani? Na Bwana. Lakini pia nikaeleza uwezi kufanya hivyo kama kiwango chako kiko, uwezi kufanya zaidi ya kile kiwango ulicho nacho. Kwa hiyo yeye aliyechagua yule, manake kiwango chake ndivyo kilivyo. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni angekuwa ni mke wa mtu amefanya hii, ndio nasema hii amefanyaje? Lakini yale yatakayojiri hapo, kwa sababu hakuzingatia hatua kwamba ana sifa. Yeye alizingatia pengine amesoma UDOM. Sio makosa kusoma UDOM, lakini natoa tu mfano wa elimu na hiki na kile ndicho alichofanya. Lakini ndio hiyo tunayoangalia haya hapa. Sasa wale waliofanya hivyo hatuwezi kujua factors walizodwell kwazo. Ila sisi tunaojifunza hapa tunapata maarifa na tunapata nuru ya kuchukua step.
Asante sana.
Asante. Ila ndoa sio kwa ajili ya watoto, kwa hivyo mpe mic amalize.
Halo.
Bwana asifiwe. Nina maswali mawili, na swali la kwanza ni kwamba uko nje na pia kanisani kuna notion
Haraka haraka. Huko nje unamaanisha wapi?
Mataifa niseme Gentiles.
Wale ambao hawamchi Mungu.
Ndio.
Okay.
Kuna notion zinaendelea kwamba Mungu amemuumba mtu kwa ajili ya mtu mwingine mmoja tu. Yaani kama mimi kuna wa kwangu na ndio yule basi, hakuna mwingine. Lakini kuna mambo huwa yanani challenge. Kama ni mmoja, kwa nini nikihama maybe mkoa nikatoka Dodoma nikaenda Morogoro, nikifika kule nitapata mwingine? Au huyu aliyenipa mmoja tu akifa bado nitapata mwingine? Je, ni kwamba Mungu ameniumbia watu sahihi au hiyo notion ni sahihi au hapana?
Hiyo ndio hizo changamoto hizo ndio zinaonyesha kwamba hicho ambacho watu wanacho ni uongo, sio sahihi. Alafu la pili, wanataka kuonyesha ya kwamba Mungu ndiye amewachagulia, wakati ni uchaguzi wetu, na Mungu anaheshimu uchaguzi wetu. Kwa hiyo maana yake ni kutaka kuwa irresponsible, kwamba mimi siwajibiki ila ni Mungu ndo amenipa. Hapana. Kwa hiyo ndio maana inaleta utata kwenye kuapply kama ulivyoeleza, na hiyo ndio inatengua kwamba uelewa huo sio sahihi. Swali la pili.
Sawa, nashukuru. Swali la pili ni kwamba kuna watu wengi hasa kanisani anakuambia kwamba Bwana, nimeonyeshwa na Mungu ya kuwa wewe ndo unapaswa uwe mke wangu au mume wangu. Je, kama ni kweli huyo mtu aliyeonyesha akaja kwangu nikamkataa, mimi nitakuwa na makosa?
Hautakuwa na makosa maana wewe hujaonyeshwa. Kaonyeshwa yeye. Sasa kama kaonyeshwa yeye, sasa subiri na mimi nionyeshwe. Yaani uonyeshwe wewe alafu ndo unataka na mimi tayari niwe nimeonyeshwa. Wewe umeonyeshwa na ukaamini kwamba umeonyeshwa, kwa hiyo subiri na mimi nifanye nini? Nionyeshwe. Tusimame tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru uamuzi huu mkuu, sehemu hii ya kwanza. Tubariki katika vipindi vinavyofuata, kutujaza maarifa na kujikagua tunavyoweza kuingia katika hatua hii. Tubariki sote kwa jina la Yesu. Amina.
Makambi 2000.